Wana Gen Z zikizidi kusababisha matukio ya kihistoria humu nchini. Wembe wa vijana chipukizi sasa unaonekana kuelekea katika kaunti mbalimbali, huku magavana wakijipata taabani kwa shutuma za uongozi duni. Vijana hao wameahidi kuhakikisha kuwa serikali za kaunti zinawajibikia matumizi ya fedha. Arnold Adidi anatuchorea taswira ya hali halisi kwenye kaunti mbalimbali.
Leo hii wana Gen Z katika kaunti ya Vihiga walifika kwenye ofisi za gavana Wilber Ottichilo huku wakitaka maelezo kuhusu usimamizi wa fedha za vyuo vya kiufundi na kudai kwamba ufisadi umekithiri katika serikali hiyo. Kulingana na vijana hawa, ukosefu wa uwazi kwenye utendakazi wa kaunti umewanyima wakazi huduma bora.
Na unapoona saa hii tuko katikati ya tear gas, we want accountability na transparency in managing of public funds. MCAs wanatembea kwa baraza, kwa matanga, wakiambia raia, wazazi watume wanafunzi wao waende VTCs. Pesa imeallocatiwa huko na national government na pia wametoa pesa. Ironically, au the same same MCAs wameletewa budget kutoka kwa executive na ilikuwa na zero allocation to VTCs. Tunauliza Bwana Temba na the whole executive, pesa ya VTC iko wapi?
Juhudi za naibu wa gavana Wilberforce Kitiezo kuwahutubia vijana hawa ziligonga mwamba.
Hakuna.
Maji yalipozidi unga, maafisa wa polisi wakalazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya.
We want accountability in this county. So tutasalimia MCAs wote tuwako recess, na ule atatoroka kwake tutamkabili kwa county assembly. Hii maandamano ni warm up, tulikuwa tunajaribu kutest, kuna tear gas ya kutosha Vihiga County, tutaingia stress ndio maslahi yetu kama trainers, kama VTC staffs ishughulikiwe.
Hali sawa ilishuhudiwa katika kaunti ya Bomet, makundi ya vijana yakijitokeza katika taasisi za kaunti hiyo likiwemo bunge la kaunti ya Bomet, huku wakilalamikia kile wanachosema kuwa ni uongozi mbaya wa gavana Hillary Barchok.
Tunajua hiyo mpango yako vizuri na tunakuambia your time is your time is. Vijana wisdom, vijana power.
Kwingineko katika kaunti ya Machakos, vijana wa Gen Z wameshikilia kuwa juhudi zao za kutaka uongozi bora kwenye kaunti hiyo zitaendelea. Vijana hao wanasema kwamba ni sharti ugatuzi uzae matunda yaliyokusudiwa kwenye katiba. Wembe wa Gen Z unapoanza kupenyeza kwenye kaunti mbalimbali, magavana sasa wana kibarua kuhakikisha kuwa sera zao za uongozi zinaambatana na matakwa ya wananchi. Arnold Adidi, TV47.